Naweza nikasema kama waliichukulia poa Simba kwa sababu walikubali kupishana na Simba na wakacheza hali ambayo ilisababisha mchezo kuonekana wenye upinzani mkali.
Mimi nasema sio walichukulia poa, walithubutu, waliamua kuthubutu kuto kwenda na uoga hata kidogo, japokuwa walikuwa wanacheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo kwa kifupi, pamoja na kwamba wamefungwa Ihefu, lakini kwa timu ambayo imepanda daraja ndio inacheza ligi kuu kwa mara ya kwanza, wanafungwa magoli 2-1 na timu ambayo ni bingwa mtetezi. Lakini pia kumbuka wao Ihefu ukitazama namna yao walivyocheza kwa maana ya performance, sasa ukiachana na matokeo unagundua kwamba ni timu ambayo ina kitu, na inawezekana watakapokutana na aina ya timu ambazo wanakaribiana nazo wanaweza wakafanya vitu tofauti sana. Nimeona wamefaidika sana na muunganiko wao kwa sababu ni timu ambayo haikufanya mabadiliko makubwa baada ya kupanda daraja. Wamesajili wachezaji wachache ambao wanatoka katika timu ambazo zilikuwa nyingine zilikuwa ligi kuu na nyingine ambazo bado ziko ligi kuu. Nimeona mtu kama Ima Kichiba, wachezaji kama Jordan John, unaona kabisa kwamba wamekwenda kuwaongezea wenzao confidence. Unaona Jordan anaonekana kabisa idara ya ushambuliaji, yeye anajitahidi kuwa ni kiongozi, kuonyesha wenzake kwamba tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kwa aina ya uwanja walioutumia, uwanja wa Sokoine, nafikiri wamecheza katika staili ambayo ilikuwa ni sahihi kwa wao kuthubutu kucheza dhidi ya timu ya Simba. Aina ile ya viwanja wao ni ndio aina ya viwanja ambavyo mara nyingi walikuwa wakikutana navyo kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kujihami, na kweli Makamu wa Rais tumpe credit sana kwa kile ambacho amekifanya, pamoja na kwamba wameanza kwa kupoteza mchezo wao wa kwanza Ihefu.
Sawa, mwamuzi wa pembeni line 2 inaonekana ameanza vibaya. Magoli mawili ambayo ameyakataa kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Ihefu pia ni magoli ambayo dhahiri yalikuwa ni halali, lakini yamekataliwa katika mchezo huu.
Kabisa, nafikiri ni swala la umakini tu, kusema ukweli. Ni swala la umakini ambalo pengine msimu uliopita mjadala ulikuwa mkubwa sana kwa waamuzi. Nadhani hii sio picha nzuri mchezo wa kwanza kuanza katika staili hii. Nadhani mwamuzi wa pembeni naweza kusema haikuwa siku nzuri kabisa kwake siku ya leo, kwa sababu ni matukio ambayo yanakaribiana, ameshindwa kutafsiri sheria ya offside, japokuwa ni lazima tukiri pia kwamba huwa ni ngumu mno. Yaani ukikosea kidogo tu namna ya kujiposition unakosa ule uhalisia.
Lakini kwa namna ambayo sisi tulikuwa tunaangalia mchezo kwenye TV, matukio yote mwamuzi yupo katika sehemu sahihi ya kuona.
Mwamuzi alionekana yuko sehemu sahihi. Sasa shida inakuwa ni kwamba kwa mfano ukiangalia tukio la lile goli la Ihefu, shida naamini alishindwa kuelewa ama kutafsiri vizuri wakati mpira unakwenda kugonga kwenye kichwa cha mchezaji wa Ihefu kabla ya kwenda kumkuta huyo aliyekwenda kumalizia na kufunga goli. Je, huyu mchezaji alikuwa kashatoka kwenye ule mstari ama alikuwa yuko bado pale? Kwa hiyo ni sehemu ambayo inahitaji umakini mkubwa sana ili usiweze kupotea. Kwa hiyo nadhani umakini unahitajika zaidi kwa waamuzi.
Coutinho, nikiangalia kikosi cha Simba kilichoanza leo, Onyango pamoja na Morrison ndio ambao wameingia, lakini wachezaji wengine ni wale wale.
Wageni kwa maana ya wageni. Na hili ndilo ambalo pengine tukienda kuiongelea Yanga tutalizungumzia kwamba yani ukishakuwa na kikosi inakupa wewe luxury ama inakupa anasa, tuitumie neno hilo, si ndio? Inakupa anasa ya kuweza kuhifadhi wachezaji wengine na uwaruhusu wakiwa wanakuja taratibu kwenye kikosi, na ndicho hicho unachokiongelea hapo. Ukiangalia kikosi kwa ujumla wake, angalia namna ambavyo, angalia hata eneo la kiungo Mzamiru zaidi ya misimu miwili kwenye zaidi ya misimu mitatu sasa hivi, sio?
Yes.
Ndani ya klabu ya Simba. Aishi Manula, nenda pembeni kwa Shomari, sio? Mwangalie Mohamed Hussein Tshabalala, ni wachezaji wanaojua culture ya Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Simba wana luxury kubwa sana, na watu wengi wanaweza kuwa wanatizama Bwale. Uliangalia mechi yao ile ya siku ya Simba Day, balaa ililofanya.
Simba Day.
Kwa hali ya kawaida mtu angejiuliza kwa nini aanzie nje, sio? Lakini wana ile luxury kwamba unaweza kuwa mchezaji bora, lakini itahitaji muda kuzoeana na wachezaji wenzio. Hata lugha unajua ni jambo la msingi, namna ambavyo unawasiliana na mtu, nipigie pass, unajua zile. Kwa hiyo nadhani Simba wana hiyo luxury na wana advantage, na wataendelea kuchukua muda kwenda taratibu, na nadhani itawajenga kwa kiwango kikubwa. Wanaweza kuwa na kikosi bora bora sana kwa msimu huu, kama ikifika muda Bwalya na wachezaji wengine waliosajiliwa wakaweza kuingizwa kikosini na wakawa wanacheza pamoja.
Na nitaka kuongeza pia kwa maana ya mwalimu pia Sven anaonekana Ni dhahiri ni mtu ambaye anaielewa vizuri timu yake. Unajua wakati mwingine pia unachagua wachezaji kulingana na aina ya mchezo na eneo ambalo unakwenda kucheza hiyo mechi husika. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji ambao mwalimu amewapa nafasi kubwa kwenye kikosi cha Simba leo ni aina ya wachezaji ambao huwa wana kariba tabia ya kufanya vizuri katika aina hii ya viwanja ambavyo vipo. Mtu kama Muzamiru inafahamika mara nyingi sana.
Katikati pale kuna Mkude, kuna Dilunga, kuna Mzamiru ambao wameanza, ambao wote ndio viwanja vyao.
Yeah. Ndio aina ya maisha yao ambayo wameanzia soka. Kwa hiyo unaona ni kitu ni faida, na umesikia katika interview yake namna ambavyo alivyokuwa anazungumza kwa maana maelekezo aliyowapa wachezaji wake ni kwamba pamoja na yote, haijalishi ni namna gani tutacheza, hii mechi ni muhimu tupate matokeo, ndicho ambacho wachezaji wake aliwaambia. Na kweli ukiangalia aina ya magoli namna yalivyofungwa ni magoli magumu, unaona kwamba hakukuwa na mazingira ambayo ni rahisi ya wao kuweza kupata matokeo, lakini mwisho wa siku wameweza kupata kile ambacho wamekikusudia.
Yanga wanaanza kwa sare goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison wakianza kufunga.